Lazima taarifa ipo ambayo Mungu anaingilia kati mwenyewe kukwambia. Na ndio maana mida mingine unaweza uko kwenye sehemu mazingira magumu, unakosa amani, unakosa mtu wa kukwambia, lakini inakuja taarifa moyoni mwako inakwambia, mwanangu, mwanangu, tulia, nipo na wewe. Halafu unasikia faraja, unasonga mbele.
Amen.
Huyo ni mwenyewe amefanya. Sikiliza.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Yusuf
Naye atazaa mwana, na utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa mjumbe wa manabii kusema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana.
Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu vijana wote, sio hata kijana, hebu tuvae viatu vya Yusufu. Unafikiri Yusufu ni nani angekuja kumwambia kwamba Maria ana mimba ya Roho Mtakatifu? Nani angesimama tu mtu amwambie huyu ana mimba? Nani? Mwanadamu kama mwanadamu angesimama akamwambia, akaelewa, ikaingia kichwani. Alikuwa hivyo? Itokea tu na mchumba anakuja kukwambia Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amejibu. Amejibu wakati kabla ya ndoa. Unaelewa? Na mahali unaacha. Umeelewa eh? Mungu akamtuma Yusufu. Mungu akamtuma malaika akamwambia Yusufu, anakupa taarifa, anampa taarifa, na sio taarifa tu, akampa na majukumu na namna kwamba yeye ndio atamuita nini jina, na sio hivyo tu, akampa taarifa zaidi juu ya mtoto huyo. Kwa hiyo tunapokwenda kuzungumza taarifa, sizungumzi kwamba ni taarifa, tunaweza kuzungumza taarifa ambazo Mungu mwenyewe ndio mwanzilishi. Nasikiliza, kuna wakati huwa tunapita, lazima taarifa sahihi. Unaweza kufika wakati napewa huu ujumbe, nilikuwa kwenye mazingira magumu sana. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2018 wakati napewa hili somo, nilikuwa kwenye mazingira magumu sana. Hayo mazingira niliyokuwemo, ilikuwa nikikaa sehemu nakutana na watu watatu wanne, nikikutana na huyu ananipa taarifa nyingine ya kunishawishi kingine, nikikutana na huyu ananipa kingine, nikikutana na huyu, halafu wakimaliza kunipa wanaenda kukaa pale pembeni, wanasubiria nafanya maamuzi gani. Sikiliza, ndipo kafika wakati nasema sasa mimi nitamsikiliza Mungu wangu, sitamsikiliza nani? Mtu. Upo wakati lazima taarifa sahihi ijulikane. Matokeo ya taarifa namba moja. Matokeo ya taarifa namba moja. Taarifa yote unayoweza kupokea inaweza ikaleta uponyaji au maafa. Hiyo ni elewe kabisa. Matokeo ya taarifa ni kwamba taarifa yoyote unayoipokea inaweza ikaleta uponyaji au maarifa au maafa. Kuna watu walipokea taarifa wakapona. Kuna watu walipokea taarifa pale pale wakafariki. Na taarifa yoyote unaipokea sasa, unapopeleka taarifa, kabla hujaipeleka lazima uanze kufikiria inaponya au inafanya nini? Inaleta maafa. Namba mbili, taarifa yoyote unaipokea hakikisha inaweza ikaletwa inaleta mafanikio au hasara. Ndio matokeo ya taarifa. Taarifa inaweza ikaleta mafanikio au nini? Hasara. Ukitumia taarifa ambayo sio sahihi unapata hasara. Ukitumia taarifa sahihi unapata nini? Faida. Namba tatu, matokeo ya taarifa yanaweza kuleta kupoteza au kupata. Unaweza ukapoteza au ukafanya nini? Ukapata. Ni taarifa, ni taarifa. Mwisho inaweza ikajenga au kubomoa. Inaweza ikajenga au kubomoa. Na hizi ninazotaja matokeo ni kwamba nataka leo tukitoka hapa, unapokuwa unaongea na mtu unampelekea taarifa, lazima upime hii taarifa inamjenga au inambomoa. Kama tu inambomoa, haina haja ya kumpelekea hiyo taarifa. Lazima unapopeleka taarifa hakikisha umeiangalia inajenga au inabomoa. Tunaelewana eh? Hayo ndio matokeo ya taarifa. Kwa hiyo tutakuja kuangalia mbele. Taarifa ni silaha ambayo sasa tunarudi, ambayo wapendwa, shetani anaitumia kwenye kanisa la sasa. Taarifa kwenye kanisa la sasa. Na anatumiaje nitawaeleza. Na ndio maana wapendwa, tutasoma huko mbele, tutaangalia. Na ndio maana wapendwa, siku hizi tunavyoishi, mfano, tusikize vizuri. Dunia sasa hivi uongo unakubalika sana.
Si ndio eh? Na ndio maana kuna watu leo ni mabilionea, ni matajiri kwa sababu tu wao kazi yao wanafanya kazi ya umbea. Kwani wapo kwenye Instagram? Umeelewa eh? Si wapo kwenye mtandao? Ni mabilionea wanakusanya hela mpaka wanaomba ukiwa na umbea mtumie, anakulipa. Yaani anakulipa kwa umbea. Anakulipa ili akienda kutoa yeye akupata wafuasi huko anaingiza nini? Fedha. Nguvu ya nini? Ya taarifa. Leo huko naona hii dunia imeharibika, hizi ndoa za jinsia moja jinsi zinavyoendelea sasa hivi, tatizo ni taarifa. Viongozi wanatoa taarifa, wanafanya nini? Na ndio maana leo ukiwaona watu wengine huko kwenye mitandao wanaingiza hela kwa sababu tu, yaani anaanzisha kamilia kwenye mtandao kakutoa nini? Taarifa ya nini? Tena ndo zinafuatiliwa kuliko zile zinazotoa taarifa ya kweli. Ndio dunia tuliyo nayo. Sasa shetani anafanyaje? Na kwa sababu kanisa tumezubaa, tunaendelea tunashindwa kuelewa kwamba katika mazingira haya tunakwendaje na hizi taarifa, tunakwendaje na kusonga mbele. Tumekaa na sisi tumeenda humo humo. Na ndio maana leo vijana watu wengi wameharibika, si ndio? Wanaenda huko sasa kwa sababu ya taarifa walizonazo. Ya taarifa walizonazo. Yaani hawana zile taarifa sahihi za Mungu siku hizi. Alichokifanya shetani ameziondoa, watu hawazifanyi kazi. Tutakwenda mambo ya kuzingatia kwa taarifa yoyote unayoipokea. Mambo ya kuzingatia kwa taarifa yoyote unayoipokea. Vitu unavyoweza ukipokea tu taarifa, yaani hii haijalishi ni nani amekupa. Unaelewa? Haijalishi ni nani amekwambia. Haijalishi unamheshimu kiasi gani. Haijalishi unampenda kiasi gani. Haijalishi ni nani kwako. Lakini vitu vya kuzingatia unapopokea taarifa. Cha kwanza, chanzo cha taarifa. Jua chanzo cha taarifa. Jua chanzo cha taarifa. Kuna mida mingine unaweza ukashangaa mtu anaaminika tu kwenye kijiji, huyu ni muongo, yaani ndio mbea wa kijiji. Halafu anakuletea taarifa unaumia. Sio taarifa, sio chanzo sahihi. Jua chanzo cha nini? Cha sahihi. Unamjua kabisa yule mama yule ni hatari, yaani akikwambia kitu sikubali, anakuletea taarifa unazipokea. No, jua chanzo cha nini? Cha taarifa. Namba mbili, je, taarifa hiyo inaweza no? Namba mbili, kusudi la mleta taarifa. Sasa kusudi la mleta taarifa unaenda kupima kule kwenye matokeo ya taarifa. Je, hii taarifa inaleta mafanikio au inaleta maafa? Yaani kusudi anayekuletea. Yaani amekuletea ili weje? Yaani anakupenda ndio. Unajua nakupenda, ameonyesha kukupenda, sasa amekuletea ili iweje? Umeelewa? Yaani kusudi la mleta taarifa ndio. Amekupeleka sehemu, amekununulia na juisi, amekupa taarifa ndio. Zile taarifa kusudi lake ni nini? Mwisho, je, taarifa hiyo inaweza kubadilisha ukweli wa Mungu? Yaani haijalishi daktari amekwambia bana, sikiliza, una siku 14 unaondoka. Lakini je, Biblia inasemaje juu ya afya yetu? Ni kweli taarifa ya daktari ameona inawezekana ukafa, lakini je, Mungu anasema nini? Ndio taarifa iliyo sahihi. Tunaelewana eh? Mungu anasema nini? Ndio taarifa iliyo sahihi. Tunaanza namba moja, si ndio? Namba moja tumesema chanzo cha nini? Cha taarifa. Twende sasa. Chanzo cha taarifa, nisikize vizuri. Tuna vyanzo vingi, leo tutazungumzia tu viwili. Chanzo cha taarifa kwa mwanadamu inaweza kuwa nguvu za giza. Umeelewa? Mapepo. Unajua kuna watu wana mapepo. Huwa muda mwingine unawaza hivi mtu anaongozwa na nini? Yaani anayofanya mtu anaweza kusema ni akili yake, kumbe ni nini? Ni mapepo. Tumeelewana eh? Halafu na shetani mwenyewe. Tumeelewana? Sasa shetani anafanyaje? Nguvu za giza zinafanyaje? Nguvu za giza zinaweza zikatokea. Na hizi taarifa wapendwa, kuna watu wanapata taarifa kwa njia ya ndoto. Tumeelewa? Ndoto tu amelala nini? Usiku anapata nini? Taarifa. Na ndio maana mida mingine huwa napenda kuzungumza, watu wanaona nazungumza huko. Na tumefungi, unaona siku hizi ndoa nyingi zina usumbufu na nini? Tumefungisha ndoa nyingi za kwenye ndoto. Halafu ndoto zenyewe sio ndoto sahihi. Na shetani anachokifanya siku hizi anajua kabisa Kanisa linaanzia wapi? Nyumbani. Kwa anachokifanya katika kuozesha na kukutanisha ng'ombe na nani?
Na mbuzi.
Na punda. Hivi ng'ombe na punda wanaweza wakabeba ile kitu cha jembe moja wakalima. Kwa hiyo ukitaka kulima lazima uchague, aidha ulimie punda au ulimie nini? Umeelewana? Lazima uchague viwili. Lakini ng'ombe na punda kwa visha kwenye ile jembe, kwenye ile nini ya kulimia hivi, ile jembe hawezi. Wewe lazima uchague. Na ndio maana kuna ndoa nyingine wameoana, mmoja ni nini? Ni punda, mwingine ni nani? Ni ng'ombe. Tumeelewana? Kwa hiyo lazima kuwepo mabadiliko makubwa, aidha mmoja badilika we ng'ombe, aidha mwingine badilika we nani? Punda. Ndio maisha kwa nini? Yaende. Na ndio maana kuna muda mwingine anaamua tu maisha yaendelee, ujue amebadilika kutoka kwenye ng'ombe kuwa kwenye nini? Punda. Ili ile jembe ile nini waweze kufanya nini? Kwenda. Na unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu muda mwingine watu wameenda kwa sababu tu taarifa za matamanio, taarifa za ndoto. Ni wachache wanaoomba kwenda kudhibitisha kile walichokiona. Ni wachache wanaoomba.